Simulizi la mateso na kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Nabii anasema, Bwana Mungu amenizibua sikio langu, wala sikuwa mkaidi, wala sikurudi nyuma. Naliwatolea wapigao mgongo wangu na waungao ndevu mashavu yangu. Sikuficha uso wangu usipate fedheha na kutemewa mate. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, mateso ni sehemu ya utume wa mtumishi, pia ni sehemu ya utume wetu sisi wa Kristo. Kama wa Kristo hatuwezi kuwa wanafunzi thabiti wa Yesu bila kubeba misalaba yetu. Nitaka kunifuata, beba msalaba yako, sio kuachie wengine. Beba we, beba msalaba yako. Misalaba yetu ambayo wakati mwingine ina uzito mkubwa, kama Zaburi ya leo inavyotukumbusha: Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Kwa maana mbwa wamenizunguka. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini kumbuka ndugu, kutokana na mateso huja ushindi. Tumsifu Yesu Kristo. Kutokana na mateso huja ushindi, kama Mtakatifu Paulo asemavyo. Kwa hiyo tena Mungu alimwazimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Tumsifu Yesu Kristo. Wapenzi, kuinuliwa kimungu kwa Kristo kutokana na aibu yake. Katika Injili ya mateso, wapenzi, maneno ya Yesu aliyesulubiwa yanatofautiana na yale ya kusulubiwa kwake. Akili ya nafsi inapigana na akili ya Mungu. Akili ya jiokoe inapingana na Mwokozi anayejitoa. Yesu hata Hajitetei wala kujihesabia haki. Anamuomba Baba na kuonyesha rehema. Wapenzi, tukumbuke kwamba Mungu hufanya vivyo hivyo nasi tunapomuumiza kwa matendo yetu mabaya. Anateseka na ana hamu moja tu, kuweza kutusamehe. Tumsifu Yesu Kristo. Ili kuelewa hii, hebu tumtazame aliyesulubiwa. Ni kutokana na majeraha yake, kutokana na maumivu hayo yanayosababishwa na kucha zetu, ndipo msamaha hutoka huko anaposulubiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Wapenzi, katika wakati mgumu zaidi, Yesu anatimiza amri yake ngumu zaidi, kuwapenda adui zetu. Ebu tufikirie mtu ambaye ametuumiza, ametukosea, ametukatisha tamaa, mtu ambaye ametukasirisha, ambaye hajatuelewa au ambaye hajawa mfano mzuri. Tunatumia muda gani tukiwafikiria wale waliotukosea? Yesu leo anatufundisha tusibaki pale, bali tutikie kuvunja mzunguko mbaya wa maumivu na majuto, kujibu misumari ya maisha kwa upendo, kwa mapigo ya chuki kwa msamaha. Wapenzi, lakini sisi wanafunzi wa Yesu, je, tunamfuata Bwana au silika yetu ya kinyongo? Hili ni swali ambalo lazima tujiulize ikiwa tunataka kujaribu kuwa mali yetu ya Kristo. Hebu tuangalie jinsi tunavyowatendea wale waliotuumiza. Bwana Yesu leo anatuomba tuitikie, si kulingana na silika zetu au kama kila mtu mwingine anavyofanya, bali kama anavyofanya nasi. Anatuomba tuvunje mnyororo wa ninakupenda ukinipenda, mimi ni rafiki yako ukiwa rafiki yangu, nitakusaidia ukinisaidia. Hapana, huruma na rehema kwa wote, kwani Mungu huona ndani ya kila mmoja wetu. Hatugawani katika mema na mabaya, marafiki na maadui. Sisi ndio tunaofanya hivyo kwa Kumsababishia mateso. Kwake sisi sote ni watoto wapendwa ambao anataka kuwakumbatia na kuwasamehe. Upendo wa Bwana wetu Yesu Kristo ni kwa kila mtu, kwa kila mmoja wetu. Hakuna mapendeleo katika hii. Mapendeleo ya kila mmoja wetu ni kupendwa. Tumsifu Yesu Kristo. Mapendeleo ya kila mmoja wetu ni kusamehewa. Matawi ya mizeituni yaliyotawanika kando ya njia ya Yesu yanaunda zulia la ushindi kwa ajili yake, wakiwa wamejawa na shauku, umati unapiga kelele, Hosana, tusaidie kwa Kiebrania. Yesu huyu huyu pia anaingia katika mji wa vijiji vyetu leo hapa Vijibweni. Anataka kukutana nasi katikati ya maisha yetu. Anajionyesha kwetu kama pekee anayeweza kutuokoa kutoka kwa aina zetu zote za utumwa. Yeye pekee ndiye anayeweza kutufanya washiriki hai katika maisha ya kibinadamu na ya huruma zaidi. Tumsifu Yesu Kristo. Uso wake si wa mtu mwenye nguvu, ni wa mtu mpole na mnyenyekevu. Siku chache baada utakuwa uso wa mtu aliyesulubiwa. Machoni pa wengi, kifo chake kitaonekana kama kushindwa. Kwa kweli itakuwa ushindi, ushindi wa upendo dhidi ya dhambi. Tumsifu Yesu Kristo. Tutarudi leo nyumbani na tawi la mtende lililobarikiwa. Mpendwa, tawi hili litatukumbusha kwamba Yesu anatuhitaji. Akiwa ameshindwa na uchungu wa kifo, alitaka wafasi wake wabaki naye Getsemane. Kwa hivyo ndiyo tawi hili lipelekwe nyumbani mwetu liwe ishara ya kujitolea kwetu kwa Bwana, ishara ya kujitolea kwetu kwa Bwana. Katika wiki hii takatifu tunaalikwa kujizamisha naye katika sala kwa kuazimisha Ekaristi hii. Tunapokea matunda kamili ya mateso ya Yesu. Hatupi mwili na damu yake tu, bali pia muungano wake na Baba. Tumsifu Yesu Kristo. Anatuweka kwenye njia ya maisha ya ukarimu na kufikia muungamo wa mwisho wa Mungu. Wapenzi ndugu zangu wanavijibweni, taifa la Mungu, tumuombe Bwana.